Papiri, papiri. Yeah.
Yo. Yeah.
Yep.
Yo. Pumbavu walisema tindo mwisho kwa kilisha. Shen's type.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Ye baba.
Yep.
Bwana Kiba hajapotea. Huyu anaosema kwamba Kiba kapotea, afu wao ni watoto wa juzi tu, watoto wa juzi.
Watoto wadogo au sio?
Watoto wadogo, yani mtu alizaliwa 2011 mpaka sasa hivi ndo utasikia Kiba kapotea, Kiba kapotea. Hajui mziki. Kwa wanaojua mziki kama sisi ndo tunamjua Kiba. Kiba ni msanii mzuri sana. Alafu mimi anachonifurahisha kitu kimoja kwamba nyimbo yake anapoitoa, anatoa nyimbo haiwezi ikafika BASATA, kwamba ichunguzwe kwanza hii nyimbo iangaliwe, huyu jamaa kati ya lugha gani humu, kazungumza vipi, kazungumzia matusi au nini, matusi ya ti. Mimi ndo ninachomkubali Kiba mpaka leo. Mimi bana, ukiutoa moyo wangu hapo, ukiufungua hivi unakutana na Alikiba hapa, King Kiba.
King Kiba. Mzee wa ye baba yuko moyoni.
Ye baba. Sijai kumpinga.
Kwa nini mwanamuziki Alikiba anapenda kwenda likizo kupumzika wakati mziki unasonga mbele na vijana wadogo wanakuja kwa kasi kubwa sana?
Bwana Alikiba ni msanii, alafu vile vile anaipenda kazi yake, na hakuna asiopenda kazi kwamba bwana mimi nataka kila siku nifanye kazi, lakini yeye mziki wake unajionesha kwamba mimi napumzika kwa kiasi kadhaa, ndo mziki wangu utakapokuwa ushaisha muda wake, na hapa ndo nastahili kuwapa mashabiki kitu chengine. Lakini kama mziki bado unafanya vizuri kweli, atatoa nyimbo nyingine, wakati mziki bado unaingiza hela huu, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Huoni kwamba mwanamuziki Alikiba anapokuwa anakaa muda mrefu bila kutoa ngoma kama anawapa nafasi vijana wadogo kumpiku kwenye harakati za muziki?
Yule ndo maana nikasema yule ni mfalme bwana. Yaani ule mziki wake tu akitoa mtu yoyote lazima kwanza, au wasanii wenyewe kwanza akitoa tu nyimbo anashtuka. Huyu jamaa vipi tena kashaingia tena mzigoni? Yaani yule jamaa mimi namfananisha na kuna msanii mmoja hivi walienda kumuomba wasanii wenzake huko India. Walimuomba, bwana, tunakuomba usiwe unatoa nyimbo kila baada ya miezi kadhaa. Tunakuomba ukae hata miaka miwili hivi au mwaka mmoja utoe nyimbo moja. Walimuomba tu. Kwa hiyo mimi ndo naweza nikamfananisha na yule msanii. Msanii nimemsahau kidogo jina lake. Ila yupo msanii King Kiba.
King Kiba.
Kwa hiyo jamaa mimi naweza nikaona kama anawaachia na wao kidogo atambe tambe. Waonekane wajulikane. Lakini akija tu mwenyewe, wanajua watu bwana huyu King Kiba kweli mwenye bongo flavor yake, mfalme ameingia. Kwa hiyo watoto wadogo tunatakiwa tutulie kwanza. Kama sasa hivi kashachia jiwe huko. Linasumbua mjini sasa hivi. Limeachiwa kama sikosei kama masaa mpaka sasa hivi saa ngapi? Saa 9 hii. Kama masaa 8 hivi kama sikosei. Jiwe linasumbua mjini hapo.
Kwa nini kamweka Abdu Kiba ndani mdogo wake?
Ile ni familia yake. Hawezi kumtupa mdogo wake.
Kwa nini Alikiba anapenda kufanya collab na wasanii wa nyumbani na wala sio wasanii wa nje?
Anaiwakilisha Tanzania cha kwanza, alafu anachotaka yeye ni kutengeneza mashabiki tofauti tofauti. Yani anamchukua shabiki wa huyu anamleta huku. Kwa mfano wewe kama unampenda Mario, ataenda kuimba na Mario. Wewe lazima utamkubali Alikiba, hata kama ulikuwa mkubali au kama ulikuwa unamkubali, utasema sasa Alikiba mimi namkubali maradufu kwa sababu kashaimba na msanii ninayempenda, acha nimkubali tu.
Sawa sawa. Unaposikia kwamba mwanamuziki Alikiba kapitwa na Harmonize Konde Boy, una tafakari kitu gani?
Kupitwa kitu gani?
Yaani Harmonize kamzidi Alikiba, unapata picha gani ya akilini mwako?
Harmonize hawezi kumzidi Alikiba kwa chochote kile. Kwa chochote hawezi kumzidi.
Siku chache zimepita ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alinunua ndinga ya milioni 740, lakini mwanamuziki Alikiba akasema kwamba na yeye yuko tayari kununua ndinga ya bilioni 1. Inaleta picha gani kwa wasanii kununua ndinga kali kama hizi?
Hayo ni maendeleo. Wanaonesha kwamba sisi tuna hela. Hela ipo na kila mtu anaonesha uwezo wake kwa jinsi gani anaweza kutumia hela na jinsi gani anaweza kununua kitu chochote kile anachokipenda. Yeah. Hayo ni maendeleo.
Maendeleo kwa mwanamuziki Alikiba sasa hivi yamewekwa wazi kabisa.
Japokuwa alikuwa anaficha ficha sana, ila sasa hivi naona kidogo social media zinataka zijue yani. Yaani kwamba yeye anaficha lakini bado watu wanafukunyua. Wanataka wajue nini Alikiba anakificha. Yeah.
Kwa sababu mwanamuziki Alikiba alikuwa ni mwanamuziki pekee ambaye haoneshi mafanikio yake. Anakwepa kitu gani mwanamuziki Alikiba kuonesha mafanikio yake? Na sasa hivi ameamua kuweka wazi kabisa kwamba yeye anamiliki ndinga bilioni 1.
Alikiba alikuwa aoneshi mafanikio yake.
Mafanikio.
Mimi naweza nikasema alikuwa anaficha kutokana na jinsi yeye mwenyewe alivyo. Kwanza Alikiba hataki yale mambo sijui mimi sijui nina gari kali, sijui nina nyumba kali, sijui nina nini, yani vitu kama hivyo, lakini kutokana na wale walomzunguka sasa hivi inabidi tu iwe hivyo, kwa sababu mara nyingi sana na vile vitu anavyovionyesha ni wale walomzunguka, sio yeye mwenyewe. Ni wale walomzunguka ndo anavionyesha vile vitu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wale, yani inabidi iwe hivyo kwa sababu kuna watu waliokaa nao karibu ndo wanataka kuonyesha vile vitu vya Alikiba. Hawataki kusikia tu bwana mtu fulani kaonyesha kitu fulani, alafu wao wanaona blaza mbona anadhalilika hivi, ngoja nasi tuifukunyue kidogo, japo kwa chini chini tuvionyeshe hivyo hivyo, japokuwa yeye mwenyewe hataki, watavifukunyua hivyo hivyo wavionyeshe.
Sawa sawa. Bwana, neno lako la mwisho kwa mwanamuziki Alikiba huu mwaka 2021.
Neno langu la mwisho mimi bwana, Alikiba awache vijana wafanye kazi, asiwafanye kama yeye. Wale ni vijana bado wanataka kupiga kazi, ni kila siku wanataka waonekane. Alikiba sasa hivi kashaonekana msanii mkubwa, kila sehemu wanamjua, kila pale wanamuelewa. Kwa naweza nikasema ni nchi jirani nyingi sana zinamjua Alikiba, tofauti na wale walomzunguka wale wanawe. Kwa awaache wanawe wapige kazi, asiwe kama yeye kukaa mwaka hadi mwaka kutoa ngoma. Japokuwa anashirikishwa sana, lakini awaache watoto wapige kazi, watoe wajulikane, yani watoto waonekane. Hilo ndo neno langu la mwisho.
Sawa, bwana, jina?
Jina naitwa H Morris.
H Morris.
H Morris.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma mwanetu.
Sawa bwana, ya tuzungumze na bro mwingine ambaye yuko hapa, anaona mzee
Papiri, papiri. Yeah.
Yo. Yeah.
Yep.
Yo. Pumbavu walisema tindo mwisho kuwakilisha Shenstyle.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA